Mzee Saidi, karibu.
Naam mzee Amrani. Asante sana mzee.
Nimefurahi hivi umefika
Hata mimi nafurahi kukuona sana mzee wangu.
na kuitika wito wangu. Mimi naona sina mengi ya kuweza kukwambia. Ulikuja unaniletea bahasha, bahasha yenyewe hiyo.
Sijaelewa maana yake. Maana yake unasema nini basi?
Si bahasha uliomba bahasha, bahasha yenu niwarudishia. Unajua kisa na maana cha kukupa hiyo nani envelope yako. Kijana wenu ameleta vurugu, ameleta vurugu kwa mtoto wangu, amevunja vitu, madirisha amevunja, hata gari yao alitaka kuvunja vihoteli vyote. Sa kwa hiyo
Mzee.
binti yangu anasema finish, hataki tena, imeisha.
Lakini mzee sio huyu upuzi gani upuzi gani wakati wa upuzi?
Sio upuuzi hizi za kishika uchumba.
Huyu upuzi mzee.
Kwa hiyo kishika uchumba, binti wangu ameshamkataa kijana.
Lakini mzee Amrani.
Naam,
Mimi kwa jinsi ninavyoona wewe na binti wako pana sinema maki pana seni ambayo nimechezea mimi.
hakuna.
Na imani ya kwamba huyu Ayman kijana huyu ni mtu ambaye ana heshima zake na adabu. Kila mmoja mzee anamsifia kama kutoa ana adabu kabisa kijana.
Sasa wewe unasema na adabu, nikikuhadisia vitu amefanya mjini, hata wewe utaona uongo.
Kaka, mimi sijafanya kitu wallahi.
Mzee, kwa kweli hakuna kutana mbele ni kusikiliza huyu kijana.
Wallahi. Mzee, mimi sijaharibu kitu chochote.
Eh?
Tabia zake uzifahamu, babake unamfahamu jinsi alivyo mzee wangu.
Sasa mimi nakwambia vitu alifanya mjini ni ajabu. Kwa kweli kijana bwana tunamsapoti kuliko wengine wa vijana hapa kijijini. Kwa vitu ameenda kufanya,
Lakini mzee wangu, mbona mnanizidishia mimi? Mimi sijaharibu chochote.
siwezi kuzidishia
Mimi ndio amenishika vibaya nilipofika pale kumtizama. Kuanzia kwa shangazi yake hadi yeye mwenyewe.
vitu unasikia kama mama aliacha anaharibisha huko alienda. Kwanza mimi sikujua kama alienda kwa shangazi yake, sikuwa najua,
Shenga. Shenga wallahi siwezi nikakuaibisha.
sikujua, lakini nilikuwa mjinga hapa niko tu ndio umeniambia hayo mambo.
Shenga wallahi usiamini maneno yake mshenga.
Mzee Amrani, wewe ni mzee mwenzangu.
Naam. Na wewe tumeishi pamoja, tunaona tabia zangu, siwezi kusemea wewe.
Wewe ni mzee mwenzangu. Kwa kweli usichunga sana kauli yako. Usije ukala mwiba ambao utaweza kuja katika wenyewe.
Mimi si mwiba, si mwiba.
Usije utafuta samaki, samaki na mwiba mkubwa.
Sawa.
Utaona huyo mwiba unaukamata katika koo.
Sawa kabisa.
Na njia ya shetani kila siku ni fupi.
Juu siwezi kuacha vitu viwili.
Njia ya Mungu ni ndefu sana. Tembea tunaishi. Na kama kijana ukweli ya kwanza hayo, basi Mungu atawaibisha.
Alifanya.
Lakini kama na yeye Mungu, kama Mungu ipo katika mbingu na ardhi, basi na imani ya kwamba kijana atalipiwa machozi yake.
Alifanya. Hamna shida.
Sisi tunaondoka.
Hata mimi nilikuwa namsikitikia kijana.
Kaka.
Tunaondoka. Na nangu mimi hayo hayo tu.
Kaka, hakuna heshima yaweza kaishia hapa mzee.
Basi mzigo wenu, mzigo wenu.
Mzee. Mzee, hakuna heshima yaweza kaishia hapa mzee, nakuomba.
Tafadhali kabisa.
Nakuomba.
Tafadhali basi. Kosa si yangu.
Mbona mnifanyie hivi mzee wangu?
Kosa si yangu. Mimi wasikuja kuanzia hayo hapa kwangu.
Ah.
Tunashukuru sana mzee wangu.
Basi ndio hivyo.
Hakuna mengi ya kusema.
Asante.
Lakini kila siku Waswahili wanasema kwamba njia ya mtu Mungu ni fupi sana na njia ya Mungu ni ndefu.
Safi sana.
Ninakumbusha kitu kimoja, usisahau kujua pia kwamba Waswahili wanasema
Yaani msemee uongo kijana, mimi ndio nampenda.
usile samaki ambaye anakushinda mabavu.
Acha.
Usije ukala samaki ambaye ina mwiba mkubwa.
Sitaenda kumeza samaki na mzigo.
Itaukama katika koromeo yako. Sasa tunakwenda mzee wangu.
Hiyo samaki mzee, wewe
Twende kijana.
mwende.
Haina twende.
Tena mharibu mambo yenyewe. Wewe mwende utakuja hapa. Na mimi bora mwende, wewe mwende.
Mi nimekukuta hapa ili tuzungumze mambo kama ya wanaume yani.
Mm. Mhm.
Kwa sababu mi nilikuwaga naongea na yule shangazi yake na Shumi, lakini sometime ananipigia simu nikiwa nisimuelewi kwa sababu ilikuwa ni usiku sana.
Mm. Mm. Mm.
Kuja kumuuliza akanambia vitu ambavyo havieleweki tu, umeona, kwa sababu mtu huwezi ukapiga simu eti nataka nikusalimie mida ya jioni hivyo.
Mm. Mm.
Nikaona bana, cha kwanza niongee na wewe kwa sababu wewe unajua unanishauri mambo mengi.
Mm.
Tena ni mtu ambaye wewe nakukubali sana.
Mm.
Sijui sasa unaonaje kitu kingine sasa.
Mm.
Mi nimefikiria nikaona bana, hapa nabidi sasa nifanye harusi kwa sababu najua kila kitu niko nacho.
Mm. Mhm. Mm.
Mambo ya ila sio tatizo, lakini yule shangazi yake na Shumi
Mm.
nilimwambia, lakini akasema kwamba tufanye harusi ya kimya kimya.
Mm.
Umeona? Sasa hilo halijakaa sawa ndani ya moyo wangu mpaka hapa sasa.
Mm.
Ndo nimepiga hatua ya kuja nikufuate wewe ili kuangalie jinsi ukaweza ukanishauri yani.
Mm.
Sijui unaonaje ndugu yangu?
Kwanza bwana, mimi nikupe pole sana katika hayo masala.
Nishapoa, nishapoa.
Mimi nafikiri nimekuambia kabla ya yote, mtu anataka kuchunguza kwanza baadhi ya mambo ili uhakikishe kwamba kushika maamuzi hii ni maamuzi sahihi ya ushindani.
Mm. Ndio maana nimekuja kwako.
Nikisikia au ulioniambia, narudia mtu anaitwa shangazi. Hiyo pointi ya kwanza shangazi, pointi ya pili shangazi.
Mm.
Sawa bwana.
Mm.
Lakini sawa na upeo wangu mdogo, naona kwamba huyu shangazi
Ana jambo kabisa.
ana jambo fulani. Hivyo
Na mimi nilihisi na mashaka.
basi wewe sasa bwana unatakana kuwa makini kabisa.
Mm.
Sababu kuna vitu vingine havijaribiwi.
Mm.
Unasikia bwana? Havijaribiwi.
Kabisa.
Wanaanzaga hivyo, wanaanza hivyo taratibu taratibu, mwisho wa siku ukajikuta na wewe umekwenda kuanguka. Ukajikuta unachukua shangazi na nani na wanaita wajaji ni mwipo.
Si ndio hivyo sasa. Mm. Mm.
Hmm? Shangazi na mwipo yao.
Nakusikia kabisa.
Ikawa gumzo mjini.
Eh.
Sasa ala kuwa makini kwanza na shangazi. Yule mchukulie kama ni shangazi, mheshimu kama shangazi.
Mi namchukulia kama ni shangazi.
Unajua kuna watu wengine hawajiheshimu juu.
Mm.
Kuna watu asili yao hawajiheshimu. Akiona hivyo wewe mandevu ni uboga, anasema bana hiki na mimi naweza nikakipata hiki kikao na nini.
Mm.
Akasahau kama nani mpo wake ndio yuko na wewe.
Ah,
Hilo kuwa makini. Sawa bwana, kuwa makini.
nakusikia, nakusikia
Wakati mwingine ukiona kupiga simu ukiwa ni saa 5 za usiku, 6 za usiku, usitiki kabisa.
kabisa, kwa sababu mi namwambia bwana, napumzika, lakini anasema acha tuongee, tuongee kidogo, umeona.
Wewe chukua, yani wewe unachukulia
Lakini mi kwa sababu najua mi sipendagi mambo mengi, nafika namwambia I'm sorry, nakata simu, umeona.
Ndio nakwambia ndugu yangu, nakwambia unaweza ukasema utangaza mpendagi mambo mengi afu kesho ushukuta katikati mnakokotana naye.
Mm. Mm. Siwezi kabisa.
Usimpi nafasi ibilisi ya kuweka mjaribu.
Yule nimpe nafasi ya nini wakati unajua ni mtu wangu.
Ndio niko nakwambia sasa, dawa yake nisikilize sasa.
Mm.
Dawa yake acha kuitika simu zake.
Mm.
Ukiona napiga simu usiku, wewe chukulia kama umelala zako.
Ah, okay.
Akikuuliza asubuhi, ama nimekuwa nimeshalala.
Hiyo ni ukweli kabisa, hiyo ni ukweli.
Basi. Jambo la pili kuhusu ndoa ya siri, mimi binafsi sidhani kama ni vibaya.
Mm.
Sidhani kama ni vibaya kwa sababu unajua ni kitu ndoa si lazima nani, labda ile walima kutaka kutangazia sasa watu unaweza kufanya wewe upande wako wewe ukafanya sasa labda sherehe kubwa unayoitaka, lakini siku ya ndoa kuchukua mwana binti uatilie uzito wa nini?
Eh,
Wewe chukua ndio chukue chombo chako na kadhalika na tena usisahau kwamba usisahau historia ambayo ilikuwa kwa Shumi, usisahau.
ile naijua
Inawezekana ikawa ni sababu ya kuhofia wale wenda wazimu wale vijana wasije kuleta wenda wazimu wao.
yale mambo na imani ameshaisha yale, sina mashaka nayo.
Basi ni hayo tu. Kwa hiyo ni hayo tu. Mimi wasiwasi wangu ni shangazi mtu.
Shangazi, kama ulivyonishauri, yani
Oh, la, la, la. Usimpi nafasi.
sitampa nafasi kabisa.
Hata mimi jinsi siku ile mimi nimtazama kama vile hajatulia tulia vile. Hajatulia shangazi mtu.
Lakini mi nilikuwa sifikirie hilo kama naweza kuingilia kwa sababu yeye anajua kama napenda yule dada Shumi, aweza akaniingilia, kimepata pitia wapi sasa?
Acha wewe, acha ndugu yangu. Ndio ninakwambia tumdhanie kheri. Tumdhanie kheri. Lakini tujiepushe.
Kiukweli kabisa.
Hizi si namba za mchumba wangu. Saa hizi anamtafuta afanye nini? Hizi miskoli zote za usiku. Saa 7 wanakuwa wako naongea vitu gani? Saa 7 ya usiku?
Esho, niaje?
Safi.
Mbona simu yangu kama vile uko unajiongelesha wewe mwenyewe, uko unaongea na nani?
Shanga, kaa chini kwanza tuongee.
Sasa kwanza nikae chini. Hmm?
Hizi si namba za mchumba wangu.
Kwani kama namba za mchumba wako wewe nini kibaya?
Saa hizi unamtafuta mfanye nini? Akwambie nini?
Tunaongea mambo ya watu wazima yenyewe hayakuhusu. Ili tukutafutie njia, eh? Uende sehemu salama.
Niambie kidogo basi siku yenye mnaongeaga. Saa hizi maana siwezi kuelewa saa hizi.
Sio lazima uyajue. Mbona watoto wa siku hizi hamna adabu jamani, na watu wazima wenye kuwashinda miaka. Eh? Yenye tunaongea sisi ndo tunayajua. We subiria tu uende sehemu ambayo imeandaliwa fasi nzuri, eh? Saona ufuga ni sasa na nikuongea nayo.
Mnaongea maneno ya maajabu sasa. Kuniambia kidogo tu.
Haiwezekani nikwambie maana hayakuhusu. Sio lazima uyajue. Si ni watu wazima, we bado mtoto mdogo. Tulia, tukutafutie sehemu salama, uolewe, ufikie sehemu nzuri.
Unaanza kunitia mashaka shanga.
Hamna mashaka. Kwanza nipe simu.
Saa hizi.
Hamna tatizo. Hata tukiongea kuanzia saa 1 za usiku mpaka alfajiri isikusumbue. Sawa?
Mimi nilikuwa nataka kujua mnaongea vitu gani masaa yote maana ni usiku sana saa hizi.
Ah.
Saa 7.
Haujiamini, haujiamini. Mimi naongea na mkwe wangu, tunaandaa harusi yako iende vizuri, vitu vinawili, vitu vipendeze.
Najiamini lakini nakosa. Hata kama ni kuianda saa 6 ya usiku saa 7.
Kwani hapo ni usiku sana mpaka ushangae?
Ni usiku sana. Wewe mwenyewe unakuwa umelala.
Mimi hapo kwangu ni masaa madogo sana, bado mapema. Tena kingine ni hivi, Shumi, iwe mwanzo na mwisho kuchukua simu yangu na kupekua. Haikuhusu, hatuchangii simu yenye naongea we hayakutizama. Huyo ni ukosefu wa adabu wa watoto wa kileo, eh?
Nilikuwa nataka kujua sababu ni mchumba wangu.
Hakuna sababu, ongea naye kwa simu yako, sina simu yako.
Nimepita tu. Sawa shanga.
Heshimu simu yangu, uwe na adabu na mimi kabisa. Kwa siku hizi jamani, hamna la kuheshimu. Mbona hivyo?
Inawezekana kuna kitu.
Na kama kipo ni cha mimi na yeye, sio chako wewe.
Hata kama hutaki kuniambia.
Sawa? Kwa na heshima na simu yangu.
Mzee wangu, maisha yangu yanaenda kuwa vibaya sana, kwa sababu ninavyojiona mimi mwenyewe hadi niko najikumbuka, najimisi sana, namisi furaha yangu, namisi kujiona nikitabasamu. Kiufupi ni kama vile nimekuwa zezeta tu, nipo nipo, na yote haya ni kwa sababu ya Shumi. Nimeshindwa kuishi bila yeye. Hivyo mimi nilikuwa nakuja kuulizia kama labda hakuna taarifa njema ya kuwa labda amebadili mawazo, basi nikae nijue, najua kwamba atanirudia tu mimi.
Shumi kwa Shumi sijui mpaka hivi sijapata simu yake kusudi nijue kama amebadili mawazo juu yako. Sioni kabisa, kwa maana alichukia kwa vitendo vyako uliofanya huko kwa shangazi yake. Nasikia alichukia vibaya kabisa.
Sasa baba, kwa nini makosa yake anahatia kwa kichwa changu? Hivi hapa mimi ndo nimekosea ama yeye ndo amekosea? Kati ya mimi na yeye aliyemkosea mwenzake ni nani? Mimi kwenda kumtafuta kule nimefanya kosa? Eh?
Basi hiyo ni mambo ya mapenzi, hiyo kumtafuta haikuwa makosa, lakini vitimbi uliangusha huko
Baba, mimi sijafanya vitimbi vyovyote wala nizingishia wallahi.
ndio vilileta matatizo
Mimi ndio unanifahamu vizuri hapa.
mpaka na mimi mwenyewe nikasikia roho inaenda mbali, na nilikuwa nakupenda kabisa. Au kitu gani kilikutoa hapa unaenda mpaka tu mpaka tu mpaka tu mpaka tu kasheko wengine mpaka mjini, ni kitu gani?
Sasa babangu kwenda kumwangalia mchumba wangu ni kosa? Mimi sawa ameniacha, lakini mimi bado natamani niwe naye, natamani nimuone basi kama yuko salama.
Au huyo kijana ndio amekudanganya.
Angalau basi nimguse hata mikononi basi. Sawa.
Wewe ungengoja hapa hapa.
Lakini niliyoyaona nilipofika kule anafanya yote makosa yangu.
Ungengojelea hapa hapa. Unakuja unaniambia baba na shida ya kumuona Shumi. Mimi ningemuitisha Shumi akaja.
Baba nakuomba tafadhali. Shumi ni mwanao. Sawa, anakusikia. Baba, Shumi ni mwanao. Sawa, anakusikia na anakuheshimu na kuomba. Nakuomba ongea naye basi arudi.
Sawa.
Arudi furaha yangu babangu.
Sina namna wala sina msaada hapo kwako tena. Kwa maana ningelikuwa basi na binti wangu mwingine mdogo ningempatia, lakini Shumi ni yule yule. Unao wazungu ni watu wabaya.
Sasa hivi mnanifikiria nini mimi? Basi mfikirieni basi uwepo wangu basi, uhai wangu basi kama mzazi.
Hapo ni shida kabisa, kungali shida. Wewe kaza roho kama mwanaume, unajua hautakosa wengine.
Hivi mnasahau basi ni mangapi nilifanya baba?
Hautakosa. Mimi nayakumbuka, na mimi nilikuwa nakusupport sana.
Sasa kwa nini basi usionyeshe basi japo nguvu ndogo ya kunisaidia basi?
Shida ulileta ni ile kwenda kuleta vitimbi ng'ambo na ng'ambo na kuvunja watu miguu, na sikia fimbo zilikuwa za ajabu.
Baba, mimi sijaleta utimbi wowote, unanizidishia tu.
Sikia fimbo ulitumikisha za ajabu na gari kuvunja vioo, na ndio vimemchukiza hasa hasa Shumi. Shumi utamwona inshallah siku. Nimekwambia jikaze kama mwanaume, sawa?
Hivi nyinyi mnaongea kujikaza, mnaona kama ni rahisi kwa sababu hayapo katika moyo wenu, si ndio? Laiti mngepeleka basi maumivu ninayo babangu mkayasikia. Mimi sidhani kama nyinyi wazee wetu mliwahi kupenda kiasi hiki.
Hata mimi mwenyewe hapa nasikia roho yangu inaniuma, si wewe mwenyewe, hata mimi mwenyewe naumia. Lazima nimeshakuambia mara ngapi?
Sawa. Mimi naondoka.
Wewe jikaze tu, jikaze,
Lakini babangu nakuomba, taarifa yoyote basi ukipata nijulishe basi.
hamna shida. Hapa ni kwenu, huo unakuja kuuliza,
Sawa.
sawa? Basi.